Mtaalamu wa kilimo kutoka kaunti ya Turkana Aaron Nanok ametajwa kuwa bora zaidi kwenye tuzo la Umoja wa Mataifa. Nanok amechaguliwa kwa juhudi zake za kuimarisha kilimo bora Turkana, ambapo licha ya ukame wakazi wamekuwa wakipata mazao. Pia halmashauri ya mazingira nchini NEMA imetuzwa kwa juhudi zake za kuondoa plastiki humu nchini.
Ilikuwa siku ya furaha kwa Aaron Nanok, mtaalamu wa kilimo kutoka kaunti ya Turkana, baada ya kutuzwa na shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu mazingira UNEP. Hii ni kwa juhudi zake za kuwafunza wakazi wa kaunti hiyo mbinu za upanzi wa mimea inayoweza kustahimili ukame uliokithiri kaunti hii.
We can only be food and nutrition secure, not only Kenya, but not only Turkana, but the entire Kenya, if we can make our agri-food systems resilient and a narrowed view of food as a human right, a common and a public good.
Kaunti ya Turkana ni mojawapo ya zile zinazokumbwa na baa la njaa kutokana na athari za ukame. Ukame huu ambao umesababisha vifo vya maelfu ya mifugo na kuwaacha mamilioni hatarini kutokana na njaa.
Turkana East currently is hit by drought, and the malnutrition rate in Turkana East alone is at 40%. So that really puts him in a very serious position as a nominee for this award to now try go back to his particular county where he comes from to change the lives of the people of Turkana East.
Mamlaka ya kitaifa ya mazingira NEMA pia ilizawadiwa kwa juhudi zake za kupambana na utumizi wa plastiki, huku afisa mmoja wa shirika la huduma kwa wanyama pori nchini KWS John Mugeni Gitonga akizawadiwa kwa kupiga vita ubadhirifu wa mali na ufisadi katika shirika hilo.
As a country, I think we've done very well in the implementation of the single-use plastic carrier bag. You all know we started this in 2017. Indeed, earlier, 2005, when we were working on looking at the plastic gauge. Thereafter, we engaged our partners, manufacturers, to look at the issues of addressing the single use, especially the carrier bags and the flat bags.
NEMA likiwa shirika la kwanza la serikali nchini kuzawadiwa na Umoja wa Mataifa, imeahidi kuanzisha kampeni zaidi ya kukabiliana na matumizi ya plastiki.
If Lotikipi water aquifer is exploited and Napuu and other three aquifers, I think Turkana County will be able to feed the entire country, the entire country. So we are appealing the national government, we are appealing to the organization, the World Food, the UN agencies, and even the UNHCR to put a lot of resources, to pull all these resources to one basket so that we address issues of exploiting the two main aquifers in Turkana County.
Waliotuzwa walitangazwa kwenye maadhimisho ya 77 ya hafla za sherehe hizi za kila mwaka.
NEMA yaahidi kuendeleza vita dhidi ya plastiki humu nchini ili kuyahifadhi mazingira yetu. Eugene Mika, Citizen TV, Nairobi.